Nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kuuzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote aliwe, mtawaendea hewani. Wewe ingekuwa mwanao wewe ungekubali? Wewe mbona una yako mangapi ukae ukayasema? Au kwa familia yako hakuna mambo wewe? Mbona usemi alikuwa ya kweli? Sema ya kweli basi. Kazi zenu kumpachikia maneno mwanangu tu, kumpachikia maneno mwanangu tu. Kama umeambiwa kwenye mnanilia, mwanangu hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo.
Hiyo bana ni sauti ya kwake Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuhura Osman Sudi maarufu kama Zuchu. Of course alikuja juu sana mara baada ya kuweza kuona kwenye mitandao ya kijamii watu wakiwa wanazidi kumwataki kwa namna moja au nyingine juu ya issue ambayo ilikuwa inazungumziwa na kuweza kuhappen kwenye mitandao. Of course walikuwa wanamuaddress kwa namna tofauti sana juu ya issue ambayo ilikuwa inahusiana na Rita ambaye alivujisha video za zamani akiwa na Diamond Platnumz. Sasa wadau wakaja kucomment akiwemo Maimartha akasema kwamba Zuchu of course kwa Diamond Platnumz kama anachezewa tu, hawezi kuolewa na kitu na mtu yoyote yule kwa sababu hana hiyo time. Diamond hajakuwa na hiyo, hajawahi kumpa hiyo airtime kuweza kumfikiria, hata kama amekuwa akimshow love kwenye mbele ya kamera kwenye majukwaa tofauti tofauti, lakini hawezi kuwa naye. Sasa mamake Zuchu amekuja kusema kwamba endapo kama kunahitajika au hamtaki katika lebo ya WCB, basi inawezekana akatoka na isiwe case kabisa, wanaweza wakamtoa na wakalipa hela zote ambazo wanatakiwa kuzilipa kama fidia. Sasa hiyo inakuja mara baada ya kuweza kuibuka mtafaruku mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ukimuonesha bidada kuweza kupitia magumu sana ambao ameweza kumface. Of course ni issue ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Angusha komenti yako, je, ataweza kulipa milioni 500 kama alizolipa msanii Konde Boy ili kuweza kujiondoa katika lebo hiyo, au milioni 600 ambazo alilipa Vanny Boy kwa ajili ya kuweza kuondoka na kuanzisha lebo yake nyingine? Je, au ni hasira tu? Maoni yako ni yapi? Tukutane sehemu ya comment. Mimi naitwa Chris JR msanuaji ambaye nakuwa nakupatia info mbalimbali. See you next time.